Miradi yote tulionayo ambayo inakwenda kutekelezwa kwa ajili ya uzalishaji wa nishati ikiwemo na mradi wa hapa LNG ni miradi ambayo mnatakiwa kuifahamu vizuri. Mimi nataka niwahakikishie Watanzania kwamba serikali yenu itaendelea kuwekeza kwenye vyanzo mbalimbali ili kuhakikisha Watanzania wote wanapata nishati hii sambamba na matumizi ya nishati mbadala inayotokana na gesi asilia na umeme jua. Niwahakikishie tu kama kuna wawekezaji kwenye eneo hili la miradi ya gesi, tutaendelea kuipokea miradi hii na kuijenga hapa nchini ili tupate umeme wa kutosha.
Tuko hapa leo katika kikao hiki kikubwa kabisa cha wahariri kuwaeleza mambo mazuri ya PSSSF hasa hususan katika upande wa mafao. Tuna improvement nyingi ambazo tunazifanya katika upande wa mafao ili kuweza kuwalipa wanachama wetu haraka iwezekanavyo. Tunasisitiza tu kwa waajiri kwamba wawasilishe madai miezi 6 kabla ya kustaafu ili wanachama wanapostaafu tuwakute kuna mzigo tayari umeshaingia kwenye akaunti. Vile vile kuanzia mwezi wa kwanza mwakani tunatarajia kufanya digital transformation. Hatutokuwa tena na ujazaji wa fomu hizi za physical, tutakuwa tunajaza fomu kwa njia ya mtandao. Mwanachama anaingia kwenye mtandao, anajaza madai yake, anaenda kwa mwajiri, mwajiri anapitisha kwa njia ya mtandao, anakuja kwetu bila kuonana na mwanachama. Moja kwa moja kwa siku moja au mbili kabla ya kustaafu anakuta fedha zake zimeingia kwenye akaunti yake. Tunawasisitiza waajiri hasa katika upande wa michango kuwasilisha michango ya wanachama kwa wakati ili kuondolea usumbufu wanachama wanapostaafu.
Siku ya leo tunayo furaha kubwa sisi kama NMB kuwa moja ya wadhamini ya mkutano mkuu wa 7 wa Jukwaa la Wahariri wa Habari Tanzania. Sisi kama NMB kama wadhamini, lakini sisi kama NMB tunajivunia kuwa na rasilimali kubwa ambayo kwa sasa tuna rasilimali takriban trilioni 11.5 na amana trilioni 8. Kupitia rasilimali na amana tulizonazo, sisi kama NMB tumekuwa moja wa wadau wakubwa sana wa sekta hii ya mafuta na gesi ambayo Jukwaa la Wahariri Tanzania mwaka huu wataenda kulizungumzia. Kwa upande wa sekta hii ya mafuta na gesi, sisi kama NMB mpaka sasa tumeshatoa mikopo ya zaidi ya shilingi bilioni 840. Lakini pia sisi kama NMB kwa sasa hivi tumekuwa na uwezo mkubwa wa kutoa mkopo kwa mtu mmoja mmoja, ambapo mpaka sasa tumefika kuweza kukopesha shilingi bilioni 420 kwa mtu mmoja mmoja, ambapo anaweza kuchukua mkopo huu kwa ajili ya kuendeleza shughuli zake na biashara zake, hususan katika sekta hii ya mafuta na gesi.